Wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza mug cake au keki ya kikombe ambayo unapika kwenye microwave. Ni keki ya dakika moja tu na ni tamu sana. So nitaenda kuonyesha vitu ambavyo mnavyohitaji kutengenezea keki yako, and ni rahisi sana, unaweza ukaijaribisha wewe kama unapenda vitu vitamu. So without further ado, let's get to the video. So utaanza kabisa kwa kuweka vijiko vitatu vikubwa vya unga wa ngano. Alafu utaweka kijiko kidogo cha kokoa. Alafu utaweka vijiko vidogo vya sukari vitatu. Utachanganya unga wako vizuri. Ukishamaliza kuchanganya vizuri unga wako, utaweka vijiko vitatu vya maziwa. Alafu ukimaliza hapo utaweka yai moja. Utaanza kukoroga mchanganyiko wako. Koroga vizuri, usiogope. Koroga, koroga. Alafu sasa hivi utaweka baking powder. Ukishamaliza hapo utaongeza vanilla. So mimi natumia sukari ya vanilla ili tu kuondoa ile harufu ya yai. Naweka vijiko viwili vidogo. Alafu utaanza kuchanganya tena mchanganyiko wako. So changanya, changanya, changanya. Changanya vizuri. And ukimaliza hapo utaongeza sasa siagi. So mimi natumia siagi tu ile ya kupikia, ya kupikia keki ili kufanya keki iwe laini. So utachanganya. Mamangu huwa ananiambia unatakiwa ukaze mkono. So hakikisha wakati wa kuchanganya unakaza mkono. Mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa. And hakikisha unachanganya vizuri mpaka chini. And huo ndo mchanganyiko wetu uko tayari kwa kuwekwa kwenye microwave. Changanya vizuri mchanganyiko wako utauona kama hivyo, alafu utauweka kwenye microwave na utaweka timer, and hii itapika tu kwa dakika moja kama mnavyoona hapo. Kama haijaiva vizuri unaweza ukaweka dakika mbili, ila hii ni dakika moja tu, ni keki ya dakika moja. And utangojea ijipike vizuri.
kwa muda wa dakika moja. And ninaonyesha kwa kamera kwamba ni dakika moja kweli. So kama mnavyoona pale hivi inaonyesha sekunde zilizobaki. Dakika zimeisha, utafungua oven na utaona keki yako iko hivyo, yani tayari imeiva vizuri kabisa na imeumuka. Na kwa kuwa hii ni keki ambayo inafanana na chocolate, so sasa hivi tutaongezea Nutella kwa juu. Hii itafanya test ya keki iwe very tasteful, yani itakuwa tamu sana. Yummy. And tutaongezea topping zetu kama mnavyoona hapo. Hizi ni zile topping ambazo wanaweka kwenye cupcakes. So utaongezea topping zako kwa juu. Utairemba keki yako vizuri kabisa. And utaweka kwa pembeni pembeni. And keki yako ni yummy, iko tayari kwa kuliwa. So uta test keki yako kama mnavyoona hapo, nilikuwa na test and the cake was so yummy, ilikuwa ni tamu sana. So msisahau kuniambia kama umeipenda keki, and please usisahau kulike hii video, usisahau pia kusubscribe, na pia usisahau pia kushare this video with your friends and mtu yoyote yule ambaye unahisi anapenda kitu kitamu. And tutaonana in the next video. Asanteni sana and bye.